Peponi wamesema madhali hii ni atia isiyokatika, ina maana kule katika moto wa Jahannam kuna maneno inna rabbaka fa'alun lima yuridu. Basi tafsiri yenyewe imekwenda kwa mujibu wa maneno yalipomalizia kwa watu wa peponi na yalipomalizia kwa watu wa motoni. Hapo ni pahala pa kwanza walipopategemea wale wasemao kwamba iko kutoka motoni. Pahala pengine pa pili ni katika sura Al-A'raf. Katika sura Al-A'raf kwenye aya nambari 40 mpaka aya nambari 42 yamekuja maneno kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha, hakika wale ambao wamekufuru aya zetu na wakajivuna kwa aya hizo kuzifuata. Tazama, wamekufuru na wakajivuna kuzifuata. Viumbe hawa la tufattahu lahum abwabu samai, hapatafunguliwa kwa watu hao milango ya mbinguni. Na kufunguliwa milango ya mbinguni yaani kuipata pepo. Hapatafunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi, hatta yalijal jamalu, mpaka pale atakapopenya akapita ngamia. Namjua ngamia alivyokaa? Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anawataka watu wafikirie ngamia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Watu hamwangalii ngamia vipi kaumbwa, manake dude kubwa la kustaajabisha. Sisi tulitazame kwa makini kabisa. Hata kama atakaa kitako tayari kwamba we umpandie, basi bado dude kubwa, pengine kwa mtu mfupi mfupi apate kistuli kirefu au ngazi refu, au aje mtu amweke begani ndio mweke ngamia, na ngamia kishakaa kitako, basi bado dude refu sana. Hapo litakapoinuka nyangarika hilo do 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 do. Tulifanya ziara kule Mombasa, tukatembelea katika maeneo ya Mamba Village. Kuna mamba wanafugwa kule, watu wanaenda kutembea kutizama habari ya Mamba Village. Tulikuwa naye Sheikh Saleh Zagar. Basi kule kuna ngamia, ukitaka unapanda hivi, halafu anakutembeza tembeza kidogo hivi. Sheikh Saleh mfupi mfupi maskini, ikabidi pale yule mfanyakazi aje pale ambebe Sheikh Saleh kumweka juu ngamia. Ngamia kakaa kitako, alipokisha kuwekwa bwana, dude linainuka sasa. Lilipoinuka dude kakaa wima, Sheikh Saleh kutazama chini kule, akasema nishushe. Akaambia la, mzee usiogope, hana matatizo, hakutupi huyu, wewe twende, atakutembeza, utastarehe na mwendo wake unafurahisha sana. Akatembezwa na kwenda, lakini roho si yake kabisa, anajiona yuko huko juu. Kwa hivyo mtizame ngamia alivyoumbwa, kaumbwa kimeujiza. Hata Mwenyezi Mungu ataka watu wamfikirie ngamia, halafu mpaka atapopenya ngamia. Wapi apenye ngamia? Fi samil khiyati, katika tundu ya sindano. Haya maneno wengine yamewafahamisha kwamba iko siku huko mambo ya akhira huko liko gamia litaambiwa lipite katika tuna shindano na litapita pale, likishapita basi watu watatoka motoni. Na wengine wamesema lu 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 lu, iko wapi kupita ngamia katika tundu ya shindano? Lini mambo hayo? Ina maana kwamba hichi kitu quite impossible, hakiumkiniki. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumza kwa ghadhabu, anazungumza kwa makamio, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum. Amehamaki Mwenyezi Mungu na watu hawa. La tufattahu lahum abwabu samai, hapatafunguliwa kwa watu hawa milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi, labda hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyafi, kama kuna uwezekano wa dude kama lile ngamia kuja kupenya katika tundu ya shindano, basi na yeye atatoka kwa motoni siku moja. Unapitisha uzi katika tundu ya shindano na uzi umefanya kama kutawanyika kidogo tu hivi, mara unautia mate, mara unaukata kwa mkasi kwanza, maana hautaki kupita. Umefanya kutawanyika kidogo uzi, kila ukipeleka unaganda pale pale, unatawanyika hivi, ncha inakwenda kulia.
Hautaki, unasema kwamba bado unatia mate ili ule uzi ukae mwembamba.
Wakati mwingine hupendi tena, unakata kwa mkasi, ije ncha mpya, unaanza tena kazi ya kupitisha na kupitisha. Mwisho naambia mwanangu, pitisha wewe, sioni. Anakuja mtoto mdogo mwenye macho makali, ndo anafanya kazi ya kupitisha uzi katika tundu ya shindano. Na iwe si shindano ya kushonea nguo inshallah, na iwe shazia ya chuma ya kushonea magunia inshallah. Tundu yake ndo nini? Ndo tundu ya kupita ngamia. Basi habari hii imekuja kwa khilafu kama hizi kwa hakika. Hatta yalija aljamalu, mpaka atapopenya ngamia, fi sammi alkhiyati, aya zikamalizikia wakadhalika najzil mujrimina, na hivi ndivyo tutavyowalipa waovu. Naona mambo hayo, kilipo kinaendelea, ina maana lahum, watakuwa wao, min jahannama, katika jahannam, mihadun, tandiko la kulalia moto, wa min fawqihim ghawashun, na juu yao nguo ya kujifunikia moto. Wakadhalika najizi dhalimina, na kama hivyo ndivyo tutavyowalipa madhalim. Alipokamaliza hali ya watu wa motoni, Mwenyezi Mungu akaingia walladhina amanu, na wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, la nukallifu nafsan illa wus'aha, sisi kwa hakika hatuikalifishi nafsi yoyote kutenda mambo ambayo haiwezi kuyafanya, mambo mepesi mepesi tu. Ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khaliduna, hao humo watakaa milele. Sasa hapa watu wakenda kwenye tawil, wakaona madhali watu wa peponi hum fiha khaliduna, na kule kuna maneno yamekuja hata yarija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka atapotoka atakapopenya ngamia katika tundu ya shindano au shazia, basi bila shaka iko siku itakuwa tena. Basi hapa ni pahala pa pili walipopategemea kwenye Qur'ani watu wanaosema kwamba motoni kuna habari ya kutoka kwa watu ambao wamekufa na imani. Pahala pengine patatu ni katika suratu Naba'in kuanzia kwenye aya nambari 21. Mwenyezi Mungu amesema inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Sasa hichi kifungo kilichofungwa jazaan wifaqa, wakakikamata hichi hapa katika mambo ya jahannam, imekuja jazaan wifaqa, ni kilipo kilichowafiki matendo yao. Lakini katika habari ya watu wa peponi, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Kule kuna jazaan wifaqa, huku kuna jazaan min rabbika ataan hisaba, ni kilipo kitokacho kwa Mola wako, ni atia hiyo ya zawadi ambayo imekwenda kwa mujibu wa hisabu ya matendo yao mema. Wakaona lazima hapa pana kitu mbalimbali baina ya moto na pepo. Isitoshe, wengine wakateremka zaidi katika Suratul Bayyina kuanzia aya nambari 6 mpaka mwisho wa sura hiyo. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika wale ambao wamekufuru katika wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, walmushrikina, na jamii ya washirikina, hawa wote fi nari jahannam, watakwenda kuishi katika moto wa jahannam, khalidina fiha, humo watakaa muda mrefu usiojulikana. Watu wa motoni hapa ikaja khalidina fiha, hamna tamko la abada. Basi hawa wanaosema kwamba kuna kutoka motoni na baadaye kwenye peponi, wakaona mbona katika jahannam hakuna kitu abada, lakini katika habari ya watu wa peponi ikoje? Aya ikamalizia ulaika hum sharrul bariya, hao ni shari ya viumbe waovu. Lakini watu wa peponi, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao wameamini na wakafanya mema, ulaika hum khairul bariya, wao ni bora ya viumbe wema. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao mbele ya Mola wao, jannatu adnin, ni pepo takatifu, tajri min tahtiha al-anharu, zinapitiwa chini ya miti yake na mito, khalidina fiha abada, watakaa humo daima milele. Wakaona madhali katika pepo kuna abada, hapa kule katika moto hakuna abada, imefika mpaka khalidina fiha peke yake. Basi wakatumia logic pale ya ta'wil, hapa ina maana kwamba pepo ndiyo milele, lakini motoni kwa watu wenye imani iko siku watatoka.
Aya zikamalizia radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Lakini sasa wamesahau kwamba hata katika watu wa motoni ziko baadhi ya aya zimekuja na tamko la abada. Ni hapa tu katika sura Baina mwenyewe Mwenyezi Mungu hikma yake tu, lakini hata kwa watu wa motoni tamko la abada limetumika vile vile mara nyingi, na katika mara hizo ni katika suratu Al-Jinni. Katika suratu Al-Jinni kwenye aya nambari 23 Mwenyezi Mungu anasema illa balaghan min Allah. Mtume wa Mungu anaambia, awaambie makafiri, hakuna kitakachonisalimisha mimi, lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada, sitopata mimi cha kuniokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hata mmoja hatokei kama nitakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Walan ajida min dunihi multahada, na wala sitompata mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu wa kumkimbilia nikapata salama. Illa balaghan min Allah, isipokuwa salama yangu mimi ni kufikisha kutokana na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wa risalatihi, na kutekeleza amri zake na ujumbe wake alionipa. Aya zikamalizia wa man ya'si llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, fa inna lahu nara jahannama, hakika utamthibitikia yeye moto wa jahannam, khalidina fiha abada, humo wataishi daima milele. Kwa hivyo tamka la abada hata kwa watu wa motoni vile vile limeingia, na tena kosa lenyewe ni kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hata wenye imani wanafanya maasi. Wenye imani wangapi wanaokufa na imani zao za midomoni, lakini hawajapatapo kuswali mpaka mwondoka duniani? Utanambiaje halafu hiyo kuna habari ya kutoka motoni? Imani hiyo imani gani? Imani gani alionayo katika moyo wake mtu asipeleke kipaji chake cha uso hata siku moja kwenye ardhi? Imani gani? Imani gani hiyo ambayo inamfanya mtu kumuua Muislamu mwenzake ambaye khamsa salawati anamuua, anamtoa roho, halafu atakuzungumza habari ya very simple katika moto wa jahannam, kuna habari ya kutoka baadaye? Kwa hivyo kwenye Qur'ani kuna habari ya taawili tu, ni fikra ambazo kama aya hii imemalizikia hivi na hii imemalizikia hivi, basi bila shaka hapa kuna habari ya kuingia na kutoka. Sasa katika upande wa hadithi, na kabla hatujaingia kwenye hadithi, kwanza tunawaingia na hawa wenye mategemezi ya kwamba motoni ndiyo motoni, kuingia ndo kishaingia mtu na kutoka hakuna tena. Tumeona mategemezi ya wale ambao wanasema kwamba kuna kuingia na kutoka. Sasa tutizame na aya ambazo wamezitegemea wale wanasema kwamba la, akiingia ameingia. Miongoni mwa aya hizo sasa, moja ni katika sura Al-Baqara kuanzia aya nambari 80. Mwenyezi Mungu katika sura Baqara anasema waqalu, na wakasema. Nani wamesema? Mayahudi. Mayahudi ni nani? Wana imani ya Mwenyezi Mungu yupo. Mayahudi ni nani? Mayahudi Mwenyezi Mungu anawaita kwenye Qur'ani ahlal kitabu, yani wanachuo, anawaita kwa jina la kitabu, yani wasomi. Wana ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa Nabii Musa na manabii wengi wa Kiyahudi, na halafu zimeteremka risala za vitabu Taurati, Injili, Zaburi kwa Mayahudi. Wakaleta maneno ya kujigamba wenyewe, lan tamassana naru, sisi kabisa hautotugusa moto, na kama utatugusa illa ayyaman maaduda, isipokuwa siku chache tu. Hii ni itikadi mbaya sana kuwa nayo muumini, kwamba yuko tayari kwenda kukaa motoni kwa itikadi yake kwamba siku chache kidogo zenye kuhesabika. Maaduda ni siku chache zenye kuhesabika. Maana yake nini kusema hivyo wao? Kwa sababu wanao itikadi nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Tupenda Mwenyezi Mungu sana sisi, hata tufanye nini sisi hatuwezi kwenda kukaa motoni milele sisi, labda siku chache tu. Kauli hii Mwenyezi Mungu tizama namna alivyoirejesha.
Si kama anamrejeshea Myahudi tu. Yoyote atakayekuwa na itikadi hii Mwenyezi Mungu ina maana kwenye Qur'ani hii ndo anamrudi hivyo. Qul, Muhammad, waambie, waulize Mayahudi, attakhadhtum inda Allahi ahda, kidogo tu mtoke.
Mbele ya Mwenyezi Mungu ahadi hiyo kwamba mtaka
Na kama kuna ahadi hiyo kwa Mwenyezi Mungu pahala popote ameiweka, ikiwa kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Zaburi na hata kwenye Furqani, basi kama ahadi hiyo ipo, basi naam, falan yukhlifa Allahu ahdahu, Mwenyezi Mungu hatakwenda kinyume na miadi yake, atalitekeleza hilo, atawaweka siku chache, halafu atawatoa. Am taquluna ala Allahi, au mnajiropokea tu kujisemea juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, ma la taalamuna, msoyajua. Bala, hapana, hapana, si sawasawa itikadi hiyo. Ukweli uliopo ni huu, man kasaba sayiatan, yoyote, man hapa yoyote, si ahli kitabi wala si nani, atakayechuma uovu wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka kwake yeye mabaya yake, ikawa hana thawabu. Na tizama kiwango cha thawabu kilivyo. Atakayekuja na jambo jema moja kiwango cha chini, falahu ashru amthaliha, atapata mara 10 mfano wake. Ama atakayekuja na jambo baya, basi fala yujza illa mithlaha, halipwi zaidi isipokuwa mfano wa ubaya ule. Ina maana ubaya moja kwa moja, lakini wema kuanzia 10 mpaka 700 mpaka kwenye ziada isiyojulikana. Mwenye imani huyo, mwenye imani gani aliyopitwa na mabaya yake bwana, mema yamekuwa madogo na kapewa ofa namna kama hiyo kwa Mwenyezi Mungu, imekuwa vipi mabaya yake yamekuwa mengi? Hii Mwenyezi Mungu ameweka kwa sababu asije akashindwa mtu na mabaya yake, mema yakawa kidogo. Amempa nafasi mu'min, jema lako moja unalipo zaidi, baya lako moja hulipwi zaidi, ndo lile lile tu. Lakini wa ahatat bihi khati'atu, yakija yakimzunguka yeye makosa yake, hakuna hivi wala hivi. Faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, humo wao watakaa muda mrefu usiojulikana. Na kwa upande wa pili vile vile hukumu ni mbili tu, walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na wakatenda mema. Lakini sio kuwa ameamini tu akabaki na imani yake tu, halafu hajaangojee kutoka motoni kwa sababu kafanya imani. Qur'ani nzima imani Mwenyezi Mungu ameambatisha na matendo mema. Wa amilu salihati, na akafanya mema, ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi, hum fiha khaliduna, humo wao watakaa milele. Hiyo ni katika nafasi moja katika wale ambao wanasema kwamba kuingia motoni ni kuingia, hamna kutoka tena, pahala pamoja ni hapo. Pahala pengine ni katika sura hiyo hiyo Al-Baqara tena kwenye aya nambari 165. Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi, kuna miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanaofanya kinyume cha Mwenyezi Mungu idadi ya waungu, mara akamate mti, mara akamate jabali, mara achonge sanamu kwa mkono wake, mara karatasi mlangoni ining'inie, mara hirizi kavaa mwilini, alimradi idadi nyingi sana ya waungu, anawaitakidi kwamba wanaweza kumlinda, kumpa riziki na namna kama hivi. Tena waungu hao yuhibbunahum, wanawapenda sana, kahubillahi, kama anavyostahiki kupendwa Mwenyezi Mungu na mja wake. Walladhina amanu, ama kwa upande wa wale ambao wanaamini, ashaddu hubban lillahi, wao wanakuwa na mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko chochote kile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walau yara alladhina dhalamu, yalaiti wangeliona wale ambao wamedhulumu, idh yarauna aladhaba, pale watapoiona adhabu siku ya Kiyama, wangejua kwamba yote waliokuwa wakiyatumai kumbe ilikuwa ni upuuzi mtupu, kuingia na kutoka. Laiti wangeona waliodhulumu, idh yarauna aladhaba, pale watakapoiona adhabu wangethibitisha anna alquwwata lillahi jamia, kumbe nguvu bwana ni za Mwenyezi Mungu zote. Wacha mchezo bwana, Mwenyezi Mungu ana nguvu kubwa. Hayo angethibitisha. Wa anna Allaha shadidul adhabi, na kama Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema idh tabarraa alladhina tubi'u, kumbuka wataposutana Watapurusha lawama kwa wao, wanasema kwamba msitulaumu sisi. Nani hao? Atubiu, wale ambao wamefuatwa. Watu wanafata watu duniani, hawataki Qur'ani wala hadithi, wanasema tumekutana wazee wetu wakiyafanya mambo haya sisi, mbona watu fulani wanafanya, basi wao hawajui kama vibaya hivi. Idh tabarraa alladhina tubiu, kumbuka pale wataporusha lawama upande wao hawazitaki. Alladhina tubiu, wale ambao wamefuatwa, min alladhina tabau, wanawakatalia waliowafuata. Maana waliowafuata wanawaambia laula antum lakunna mu'minin, nyinyi sisi kama si nyinyi tungekuwa waumini, lakini nyinyi mmetupoteza bwana, mkatuambia kuna hivi kuna hivi kuna uombezi na hivi na hivi, sasa mmetosha mkono, mbona hivi? Na sisi tumekufuateni nyinyi. Watakataa waliofuatwa kule, kuwakatalia waliowafuata. Waraau aladhaba, na wote wataiona adhabu. Hapo ndipo pahala ambapo wataqatta'at bihimul asbabu, zitakatika kwao sababu za kupendana walizokuwa nazo duniani. Sasa itakuwa ni uadui tu huko motoni. Waqala alladhina tabau, hapo ndipo wataposema wale waliofuata watu, watasema kwa kuonyesha majuto yao na masikitiko yao na kwamba washangamia, watasema hivi, lau anna lana karratan, wanatukatalia hawa leo sisi, na sisi hatumefuata wao, laiti tungepata nafasi sisi ya kurejea tena duniani, lanatabarraa minhum, hata kama ni nani hawa, tusingejali majoko yao wala vilemba vyao, lanatabarraa minhum, na sisi tungewatupilia mbali hawa, tusingewafuata, kama tabarrau minna, kama wao wanavyotukataa sisi hapa, wanajitenga na sisi hapa leo. Mwenyezi Mungu anamaliza maneno haya kwa kusema kadhalika, namna hivyo, yurihimullahu, ndo Mwenyezi Mungu anawaonyesha kabisa hapa walimwengu, a'malahum, matendo yao wanayoyatenda, hasaratin, namna yatapokuwa ni majuto kwa wao. Aya inafungwa wama hum bikharijina minan nari, na hawatakuwa wao ni wenye kutoka motoni. Sasa hapa taawili gani utaileta? Wama hum bikharijina minan nari, labda uvue huyo Myahudi huyo mbali huyo, labda useme hivyo. Angalia kosa lenyewe ni nini? Ni kufuata watu. Je, hakuna Muislamu ambaye anafuata watu kaacha dalili? Ndo yale yale. Labda uje uvue useme lakini huyo Myahudi hivyo huyo hapo. Aya hapa zimekuja wa minan nasi, kuna miongoni mwa watu. Wengine wanasema annasu kwenye Qur'ani, ukiona nasu basi kufari Maka. Oho, hayo mengine sasa. Annasu kufari Maka, yeye hayumo manake. Hili ni jambo la ushirikina hapa, watu wengi wanalo. Na kufuata watu gani wanafanya nini? Watu wengi ndivyo wanavyojibu, wajadna alaihi abaana kadhalika yafaluna. Basi hapa ndipo pahala pazito walipopategemea wale wanaosema kwamba motoni akiingia kaingia, pahala pengine ni hapa. Sasa tunakuja katika upande wa hadithi. Ama hadithi za wale ambao wanasema kuna kuingia na kutoka, ndio hizo ambazo tunazosoma sasa katika Riyadhu Salihina, na nyingine ziko nyingi. Hata Albani ametia baadhi yake kwenye Ahkamu Janaiz kama tulivyoona mwanzoni mwanzoni mwa kitabu, katika tamko la kumlakinia maiti la ilaha illa Allah. Iko baadhi ya hadithi imekuja, yule ambaye atakufa na kalima ya la ilaha illa Allah, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi hata kama siku chungu nzima yeye amekaa motoni, ataingia peponi yauman min alayami. Baadhi ya hadithi ni zile zimekuja. Sasa je, katika upande wa kuingia motoni kukaa milele, iko hadithi yote iliyokuja? Naam, moja katika hiyo ni hii, wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutokana na Abdullah bin Mas'ud Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana Mtume sallallahu, lau qila li ahli an-nari, lau kama patasemwa kuambiwa watu wa motoni wakati washaingia motoni kule, laiti itoke tamko pale, aambiwe malaika sema nao waambie, pakisemwa innakum makithuna fi nnari, nyinyi mtabaki huko motoni kwa muda gani? Adada kulli hasatin min ad-dunya, kwa idadi ya mchanga ulioko duniani. Tazama idadi ya nini mchanga?
Iwe mchanga unahesabika 1, 2, 3, 10,000, milioni 10, namna inakwenda hesabu na kama hivyo. Lakini iko siku tutamalizika ule mchanga utakwisha. Basi nyinyi kama mtaambiwa mtakaa motoni kwa idadi ya mchanga wa dunia, wallahi Mtume naapa watu wa motoni la farihu, naapa kwamba wangefurahi sana kwamba iko siku moto ingekuwa basi wangetoka. Na vile vile kwa upande wa peponi, walau qila li ahli aljanna, laiti kama patasema kwa watu wa peponi, innakum makithuna fil janna, hakika nyinyi mtabaki huko peponi, lakini adada kulli hasatin, kwa idadi ya mchanga wa kidunia. Watu wa motoni wakisikia hivyo, na wao pia la hazinu, wangehuzunika. Oh, kumbe kuna mwisho wake mambo haya, tumeonja kidogo tu. Tizama mahuru laini yalivyo, tizama nyama zilivyo, tizama asali ilivyo, tizama hivyo.